Sasa alikuwepo mume wake akaogopa, mume wake ni mchungaji wa kike. Ikabidi akaenda akachanganyie ndani, akazunguka akasema unaenda kufanyaje kumpa mwisho utamuua? Akamwambia hapana, mimi acha tu nimpe kidogo, labda kitu kikimuingia mdomoni anaweza akachangamka. Basi akamwekea, alipomwekea nikamwambia tunaomba hayo yaliyobaki amwage kwenye hiyo ardhi. Nikaomba, nilivyoomba yule ng'ombe akapiga chafya na yule kuku akajitikisa.
Pepo likaondoka.
Asa mama akashangaa. Sasa alipoona vile ikabidi aende akawawekee kwenye pepo na wale wengine. Tangu hicho kipindi hajaniambia tena, maana alikuwa anafuga mifugo mingi alafu inakuwa inakufa.
Inakufa. Unaona mazingira, imani yao iliongezeka. Ukifanya jambo la namna hiyo, kwa mfano kama ni kanisani au kwenye kongamano, ukafanya kitu cha namna kama kiko serious, mara nyingi watu wote utasikia wamenyamaza, kila mmoja anaanza kutafakari kwamba kumbe mambo yako serious sasa, kumbe. Alafu angalia hata kama ni mtandaoni, hata kama watu huwa wanamsema vibaya huyo mtu mtandaoni, kikatokea kipindi akaanza kusaidia watu wasiojiweza, watu wanatoa ushuhuda kwamba mimi hapo unavyoniona nimefiwa na mume wangu, baba huyo amesomesha watoto. Utasikia hata comments zinabadilika, kumbe wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu ambariki sana, ambao hao watu walikuwa hawajawahi kumsifu. Na kuna wengine mpaka wanaweza kaandika kwamba kuanzia leo huyu baba sitamsema vibaya tena. Unaona mazingira ya namna hiyo. Sasa huwa inabadilisha imani za watu, kwa sababu pia unabii, wingu linaweza lisishuke kwa sababu ya namna wale watu wanavyokuwazia. Wanaweza wakawa wamekaa hapo mwingine ndani yake anawaza hivi, kwanza hakunaga masuala ya unabii, ila jifanya ni nabii, haya ya shetani, mashetani makubwa kwa jina la Yesu. Mwingine yuko hapo anavunja, naona nataka kumtabiria. Njia nyingine ni kunena kwa lugha. Mambo ya kuzingatia: kunena kwa lugha, kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha huwa kunashusha uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mtu anaweza akaanza kutabiri vitu asivyovijua akijiruhusu. Alafu unajua kwenye kunena kwa lugha kuna watu huwa wananena huku anajisikiliza na kusikiliza watu wakisema tu amen na sha sha sha, huyo sasa hamna. Kuna ile ya kunena kwa lugha kwa kujiachia kabisa. Mkiachia kabisa, waruhusu watu wakanena kwa lugha kama masaa moja na kuendelea, kuna uwepo wa Mungu unaweza ukashuka hapo, hata wewe mwenyewe wingu linakuwa rahisi. Unaweza ukajikuta unatabiri mambo sio yajua. Alafu namba 4 hapa, beats za nyimbo, za kuabudu, za kuabudu. Yaani kuna zinaweza hata isiwe ya kuabudu, lakini kuna mlishawahi kusikia kwamba umefika kwenye mahali fulani hivi, kuna biti zinakuwa zinapigwa taratibu, mtu anabonyeza kinanda taratibu taratibu kwa ustadi kabisa. Ha?
Ndiyo.
Unaonaje unapojisikia rohoni? Ukakutana na mpiga kinanda mzuri. Unakumbuka Elisha. Elisha alitaka kutoa unabii. Alipotaka kutoa unabii, lakini kuna watu wamemkwaza. Sasa anataka kutoa unabii, akimwangalia hapa kuna na Ahabu yuko hapa. Ahabu anayeua ameua manabii. Na mke wake Yezebeli, mtu mbaya kabisa.